أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minashaahidina washakirin. Ndugu zangu, tukiwa tumo katika mwaka mpya, mwaka wa 1443 katika Uislamu, mwezi kama huu ni mwezi ambao ndani yake kulitokea majonzi na masikitiko makubwa. Kabla ya yote, niombe radhi kwa mashehe zangu. Mimbari hii kwangu ni sehemu ya kujifunza, si sehemu ya kutoa mada ambazo zinajulikana kama khitabu hakikia. Mimi ni kijana wenu, ni mwanafunzi wenu. Kwa hiyo nitakayoyaongea mbele ya mashehe zangu, kwa sababu sikustahiki kukaa sehemu hii, basi niwaombe radhi katika hilo. Tukimzungumzia Imamu al-Hussein alayhi afdalu wa aska salam, kwanza tujiulize swali moja. Imamu al-Hussein katika zama hizi au wakati huu anahitaji nini hasa kwetu sisi? Anahitaji sisi tukae katika mimbari kama hizi tuzungumze, au kuna kitu kingine bora zaidi kuliko hichi? Swali hili litajibiwa na mada ambayo itakuja. Mwenyezi Mungu katika sura tukufu Suratul An'am aya 162, Mwenyezi Mungu anasema akimwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin, Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Na vile vile katika ziaratu Ashura, moja vipengele tumesoma au imesomwa hapa karibuni, kipengele kinasema Allahumma ja'al mahyaya mahya Muhammad wa ali Muhammad wa mamati mamata Muhammad wa ali Muhammad. Tukitizama ibara hii inatupa ramani ni maisha yapi aliyoishi Bwana Mtume na ali zake mpaka sisi hivi leo tunasimama mimbar na kukaa kumuomba Mwenyezi Mungu, tunasema Allahumma ja'al mahyaya mahya Muhammad wa ali Muhammad wa mamati mamata Muhammad wa ali Muhammad. Katika aya tukufu Mwenyezi Mungu aliposema qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, maana yake anasema kwamba hakika swala zangu na ibada zangu na uhai wangu na kufa kwangu, yote haya ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa viumbe vyote. Imamu al-Hussein safari yake akiwa ametokea Madina akielekea katika mji mtukufu wa Iraq hapo Kufa, aya hii inamshamili au la? Ikiwa inamshamili, Imamu anatutaka sisi tufanyeje katika kupitia aya kama hii? Wafasiri wa aya hii akiwemo miongoni mwa maulama wetu wakubwa Al-Alama Sheikh Muhammad Jawad Mughniya, Mwenyezi Mungu amhifadhi, anazungumza anasema, kul inna salati, akasema alwajiba minha walmustahabu, swala za wajibu na swala za mustahabu. Katika Uislamu, sisi kama Waislamu kuna swala zisizopungua 50 na kitu ambazo tunatakiwa tuzisali. Miongoni mwa sala hizo kuna sala za wajibu na sala za mustahabu. Halafu tunapokuja kumsoma Imamu al-Hussein kwa kupitia sala hizi, tunaona kabisa dhahiri anatuambia zisalini hizi swala, japo hatujaona au sijapata ibara inayoashiria hivyo. Sifa zao zinatupeleka huko huko, kwa sababu wao ndio wametuletea elimu tukufu kama hizi. Aliposema wanuski, Sheikh anaendelea kufafanua, anasema min hajjin wa saumin wa khumsin wa zakatin wa ma ila dhalika min alibadat. Wewe kama Muislamu unajua hija ni lazima, unajua khumsi ni lazima, unajua zaka ni lazima, saumu pia unajua ni lazima. Kila kitu kina masharti yake, kila kitu kina kanuni zake. Utakapofuata kanuni za saum au za hija au za khumsi, utakuwa umeingia katika misdaq ya aya hii tukufu ambayo nimeisoma mbele yenu. Aliposema mahyaya, Al-Alama anaendelea kufasiri, anasema a'mali fil hayati dunya. Amali ni nyingi, mambo ni mengi, ikiwemo swala, ikiwemo amana kama itakavyokuja. Wa mamati, anasema wama amutu alaihi min al-imani walwala linabii Muhammadin wa ahli baitihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kwa hiyo katika neno mamati ni pale mwanadamu anapofikiria kwamba ipo siku atakufa, na akitarajia kwamba siku hiyo ni lazima nielekee jiha muayyana kwa Mwenyezi Mungu, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyuma yake kuna maandalizi. Neno mahya tunaweza tukalifasiri kwamba ni mabda, mwanzo wako vipi umeanza nao na mwisho wako ambao ni mamati, na mauti hayo au kifo hicho kitakachokukuta utaondoka duniani ukiwa umo katika hali gani. Na vile vile tukirejea katika tafsiru Al-Amthal ya Sheikh Nasir Makarim Shirazi, Mwenyezi Mungu amhifadhi, ni mmoja ya maulama wetu, akiongelea neno nuski katika aya hii anasema nuski mara nyingi inatumika katika udhiya, katika vichinjo ambavyo vinapatikana katika mji mtukufu wa Makka, hasa katika siku za Hija. Lakini anasema wadhahiru annahu yashmulu kulla ibadatin, kwamba neno hili udhahiri wake na ufahamu wake wa neno hili tunapolifahamu linakusanya ibada. Na akisema kwamba awalan ila salati ka ahami ibada, ambayo ni salatul wajiba, adhuhuri, lasiri, magharibaini na subahi na zinginezo ambazo ni za wajibu na za mustahabu. Wa ila sairi libadati bishikilin kulli, na ibada zingine zote ambazo ni za sunna ambavyo sisi tunapaswa kuzisali na kuzitekeleza. Tunapokuwa tunazungumzia ibada inayopatikana katika aya hii tukufu, ni lazima kwanza tujue watu ibada hizi ni namna gani wanazisali. Katika kitabu Al-Kafi, kulingana na wakati maneno ni marefu, moja ya riwaya inasema kwamba Ikipokelewa kutoka kwa Imam Sadiq alayhi salam akifasiri neno ibada akasema, hunaka, kuna baadhi ya watu, qaumun abadullaha khawfan wa qaumun abadullaha tabaraka wa taala talaba thawabi wa qaumun abadullaha azza wa jalla hubban wa shukran fi baadhi al-ibarat. Riwaya hii inatuonyesha watu wako katika grupu ngapi katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Grupu ya kwanza anasema ni watu ambao wanamcha Allah, wanamuogopa Mwenyezi Mungu kupitia ibada, khaufan, wakiwa wanaogopa. Sasa ibada hii, riwaya inaendelea anasema fatilka ibadatul abid, ibada hii ni ibada ya watumwa. Unajua mtumwa wakati akiwa kwa maliki wake, yule mtu anayemmiliki, anafanya mambo kutokana na kwamba ameambiwa atekeleze, na asipofanya hivyo mtu huyo au mja huyo anakuwa yeye hafanyi isipokuwa ni khaufan kwa ajili ya mtu anayemmiliki. Lakini ya pili, nukta ya pili ambayo ni stage ya pili, anasema qaumun abadullaha talaba thawab, kuna watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kupata thawabu. Mwenyezi Mungu anasema mwenye kutenda mema katika maisha yake basi atapata thawabu nyingi, na kwa vile mimi pia nataraji thawabu, inabidi nifanye mema. Riwaya inasema fatilka ibadatul ujara, ibada hiyo ni ibada ya wafanya ni ibada ya waajiriwa. Mtu aliyoajiriwa siku zote hawezi kufanya isipokuwa kile anachojua kwamba baada ya kitendo hichi au ya kazi hii au ya amali hii mimi napata kitu fulani. Kwa hiyo katika ibada ya Mwenyezi Mungu pia kuna watu wa dizeni kama hii. Ndio maana kuna baadhi ya aya zinasema man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishati radhiya, mizani siku ya Kiyama, yeyote mizani yake itakaposoma ikawa ni nzito kuliko mabaya yake, basi mtu huyo anakuwa katika maisha yaliyo mazuri. Sasa na ibada hii kuna baadhi ya watu yawezekana hawakuelewa aya hii inazungumzia nini, wenyewe wakaabudu Mwenyezi Mungu kwa kutarajia thawabu. Na vile vile qaumun abadullaha azza wa jalla hubban, kuna watu walimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yao, kwa shukurani zao. Fatilka ibadatul ahrari wa hiya afdalul ibada, wale wanaosali au wanaofanya ibada, kama ibada ina maana pana, sio munhasiru tu peke yake kwenye salawatul yaumia. Yule anayesali ibada kama hii kwa mapenzi yake ni pale anapoamka, ya Rabbi, leo hii nimeamka salama, inabidi ni sujudu, ni kushukuru. Vile vile mimi napaswa kukushukuru kwa sababu umenipa afya, umeniwezesha nikafika sehemu fulani. Hizi ni baadhi ya ibada. Sasa Sayyiduna al-Hussein salamullahi alayhi na babu yake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, ni ibada zipi au ni ibada gani aliyokuwa akiifanya katika moja ya hatua hizi tatu au nyanja hizi tatu ambazo nimezitaja? Bila shaka tutakuta ni ibada ambazo ni zile ambazo zilikuwa ni kwamba wanamwabudu Mwenyezi Mungu hubban wa shukran. Na hii ndiyo ibada bora, na sisi sote tunapaswa kuungana na nukta hii ambayo riwaya hii imetuelezea. Allahumma ja'al mahyaya mahya Muhammadi wa ali Muhammad. Tunapowatizama sasa Ali Muhammad, na nyanja zote za kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi leo nasoma ibara hii, ndipo ninapopaswa mimi kuiga, kuendana na sifa ambazo walipambika nazo Ali Muhammad na baadhi ya maulamaa wakiwemo marajii zetu na miongoni mwa maulamaa wengine ambao wamefikia katika daraja tukufu na wakawa ni mumathilina na sifa wa Ali Muhammadin wa Ali Muhammad salawat. Ibara hii niliyoisoma mbele yenu, Allahumma ja'al mahyaya mahya Muhammad wa ali Muhammad wa mamati mamata Muhammad wa ali Muhammad, ni ibara ambayo imepokelewa imo katika ziaratu Ashura, na ibara hii ina maana pana na ina maana nyingi. Miongoni mwa maana ya ibara hii inatufundisha ahamiyatu dua, umuhimu wa kuomba. Na tukisema umuhimu wa kuomba, watu watukufu kama mitume na Ali Muhammad wote, na katika vitabu tulivyonavyo tunakuta kuna dua nyingi kemkem wanatufundisha sisi tujifunze na kuelekea katika kumuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo, kwa sababu gani ibara hii inatupatia umuhimu huu? Kuna riwaya nyingi zinasema ad-dua ruhul ibada, dua ni roho ya ibada. Kwa sababu gani? Li'annahu, kwa sababu dua hii au dua utakayoiomba, madha yumathil, anasema li'annahu tawajjuhun ila Allahi almutlaq. Dua mja yeyote anapokuwa anamuomba Mwenyezi Mungu ni pale anapokuwa sasa yeye anamuelekea Mwenyezi Mungu pekee, hakuna mtu mwingine au kitu kingine anachokifikiria. Riwaya nyingine inasema ad-dua silahul anbiya, dua ni silaha ya mitume. Kwa kupitia dua hizi ndipo tunaweza tukafikia katika rehema za Mwenyezi Mungu, na ni moja ya sehemu ambayo tunaweza tukafikia huko, kwa sababu Mwenyezi Mungu pia katika Qur'an anasema ba'da billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, yeyote atakayekuuliza moja ya waja wangu kuhusu mimi, basi waambie mimi nipo karibu nao sana. Lakini kwa sharti akasema falyastajibu li, kwanza waniitikie, waliyuminu bi, na vile waniamini, kwa sababu mimi ndio ni mwenye kufanya mambo yawe katika misingi inayotakiwa. La'allahum yarshudun, huenda watu hao wakawa wakaongoka. Nukta ya kwanza na nukta ya pili kwa haraka haraka kulingana na muda. Sasa tunapokuja sasa kuyasoma maisha ya Ali Muhammad kwa kupitia ibara hii, hayatu ahli albayt kanat hayatu ilmin. Hii ni nukta ya kwanza, na bila shaka mliopo mbele yangu na wanaonisikiliza kwa upande wa elimu, sina shaka mashika zangu sehemu hii wameifikia. Wa maarifa na maarifa na ufahamu, wa basira na muono wa mbali, wa wa'i. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tunatakiwa kuviiga kwa Ali Muhammadin ni kwanza kujikita katika sehemu kuu ya elimu, na ndiyo nukta inayotakiwa sana, kwa sababu elimu ndiyo muntalaqul awwal kuyaendea marasim na mambo mengine na kuwatukuza maimamu na waja wa Mwenyezi Mungu. Hayatuhum kana hayatu amalin wa sidqin wa amanatin.
Maisha ya Ali Muhammad ambayo ndio sisi tunatakiwa kujipamba nayo ni maisha yalikuwa ya ukweli, ukweli, uaminifu. Ndio maana baadhi ya mitume wakapewa sifa sadiqul amin, kana siddiqan nabiyya, wa amana, kutunza amana za watu, kuwapa watu wanaostahiki amana zao. Hivi vitu kama wasomi wa dini ndiyo hatua ya kwanza ambayo inatakiwa sisi kuichunga. Hayatuhum aidan kanat hayatu ikhlasin wa khidmatin, yalikuwa ni maisha ya uchamungu, maisha ya utumishi. Ndio maana kuna baadhi ya riwaya zinasema alulama warathatul anbiya, wasomi ni warithi wa mitume. Sisi tunapokuwa ni warithi wa mitume, vitu hivi ni lazima tujipambe navyo. Nitoe tu mfano. Leo hii baadhi yetu tumekuja tumekuta viti hivi vimewekwa hapa. Tunapokuwa tunatangaza hubu Ali Muhammad, moja ya ishara zinazoonesha sisi tunawapenda watu hawa ni kukuta mazingira kama haya yamewekwa sawa. Lakini mazingira haya kuna vitu ambavyo tunatakiwa viongezeke. Leo hii kuna michango inayotoka katika minasaba kama hii, sisi tunatakiwa tuichange. Michango hii nani aifuatilie? Huyu tuliyemtuma au tuliyempa majukumu ya kusimamia kazi hizi, kazi yake pia ni kufuatilia mpaka michango kwa kila mmoja au la? Ikiwa ndiyo, tunamlipa, na kama hatumlipi, sisi tumejipa sura ya kuwapenda Ali Muhammad. Kwa nini mimi nisichukue pesa yangu mfukoni nimpelekee yule anayechangisha? Kwa sababu masuala haya ni mazito, matangazo na mengineyo. Huu ulikuwa ni mfano. Kwa hiyo tunapokuja kwamba tunatoa shiar kwamba sisi ni wapenzi wa Imamu al-Hussein, leo hii yuko safarini akiitekeleza ile aya Mwenyezi Mungu ambayo nasema kwamba maisha yangu, ibada zangu, uhai wangu, kufa kwangu, yote haya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Alikuwa ni kupambana na vitu kama hivi. Alikuwa akitaka kuileta jamii ifahamu kwamba sisi njia yetu ni ipi. Mwenyezi Mungu anasema ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Hii ni dua, lakini ukienda kwa wafasiri wa aya hii, miongoni mwa fasiri zilizopo ni kwamba Ali Muhammad ndio siratul mustaqim, najatul haqiqiya. Ukitaka kuongoka na kufikia katika daraja ya watu hawa, na wewe ufikie katika sehemu useme Allahumma ja'al mahyaya mahya Muhammad wa ali Muhammad wa mamati mamata Muhammad wa ali Muhammad, ni lazima mustamsakati hizi ndogo ndogo, vitu hivi vingine vyote vifungamane na viweze kuungana ili kukuweza na kuweza wewe kufanikiwa kupitia kwa vitu hivi, nditakuwa ni shiari na ni jambo ambalo linaonesha kuwapenda Ali Muhammad. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sijui nitakuwa nimebakisha dakika ngapi, nadhani kwa kuendelea kuhitimisha maisha haya ya Ali Muhammad, riwaya kutoka kwa Imamu Ridha alayhi afdalu azka salam anasema, inna nasa law alimu mahasina kalamina lattabauna, hakika watu lau wangefahamu yale mazuri tulionayo, watu hawa wangetufuata na kutukubali. Akaulizwa, ma hiya mahasin, ni mambo gani mazuri unayozungumza ewe Imam? Akaulizwa baadhi ya masahaba zake, Akasema taallumu ulumana, ni kujifunza elimu yetu. Kwa hiyo sasa elimu ndiyo inayotakiwa sasa hivi na Imamu al-Hussein. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, kuingia katika saha ya ibada. Tunapoingia katika saha ya ibada ni kama vile tulivyotaja vitu vilivyotangulia. Sasa ikiwa mimi na wewe ikawa sijasifika na sifa hizi, na ndiyo sifa zinazotakiwa na mitume na maimamu wetu, halafu nikadai mimi ni mpenzi wa Ali Muhammad, pamoja na elimu yangu nitakuwa niko katika sehemu gani? Kwa hiyo nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kuitumikia elimu baada ya kuipata, kwa sababu elimu ndiyo itanifanya au itakufanya wewe uwe ni mwenye kuwatukuza watu wa nyumba ya Mtume. Leo hii Imamu Hussein yuko njiani akielekea katika mji wa Karbala, alikuwa akipigania vitu kama hivi. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu, Allahumma ja'alna min almuhibbina ali Muhammad, Allahumma rzuqna tawfiqa ta'a wa bu'da al-ma'siyah wa sidqa niyya wa irfana al-hurma wa akrimna bil huda wal istiqama. Allahumma ij'al mahyaya mahya Muhammad wa ali Muhammad wa mamati mamata Muhammad wa ali Muhammad. Wa a'tadhiru minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.